Kijana?
Kunaleta watoto wanachinjwa na kina Gaddafi, wakina Gaddafi wananipea. Sasa ndio tulikuwa namletea airport, anapeleka. Huyu madam ndio na kiletewanga vitu zikiletwa huko kina Gaddafi.
Vitu gani?
Tulia, tulia madam, tulia ongea.
Unanijua mimi naitwa nani?
Unasema unajua hii madam?
Huyu madam namjua mzuri sana.
Unanijua wapi Mnare?
Usidanganye, usijifanye unijui.
Na unamuita jina yake?
Si nimesikia ukimuita.
Mi venye naonanga ni kama wanakuanga na uhusiano.
Aha. Ya kimapenzi.
Umejua wapi?
Nyinyi ndio mnanitianga kazi, mnaniambia nipeleke hapa.
Ati sasa mmekuwa mkiona mzee wangu ama
Nikikujanga hadi hapa sinapatanga mko wawili.
Sasa hapa tumemwona wapi? Sisi tumekushika juzi. Tumemwona. Mimi nilikuwa nakujua before.
Hii si kazi ya kwanza. Kazi ni nyingi, si hapa peke yetu.
kazi gani?
Hapa peke yake kuna kwingine sasa.
Kuna kundi lingine.
Didi yako na watu wengi sana.
Mkichinja wanalipana pesa ngapi?
Mimi sichinjangi, mimi hadi sijaiua.
Wewe sema ukweli, umeniona wapi?
Mimi sijaiua.
Ehe.
Nakutananga naye airport.
Nani huwa? Na kina nani huwa?
Ni akina Gaddafi, bibi yake. Hadi uniform si wewe ndio unaletanga tunaingia nayo.
Sio simjui kabisa.
Unasikia? Unasikia? Kuna mambo ya kijana anasema mpaka uniform yetu analeta.
Unasikia vile kijana anasema?
Unajua huwezi ingia huko kama hujui mpaka ukuwe wewe ni askari.
Unajua mtoto?
Mtoto si wangu.
Wewe unamjua mtoto wewe?
Afande vile kusikia mtoto.
Si mtoto ni wangu.
Hebu mama, hebu sikia mtoto wako mama. Sikia mtoto wako mama. Director.
Wewe. Unasema mtoto ni wako?
Afande, mbona unapiga na mtoto ni wangu? Huyu ni Gaddafi Junior.
Gaddafi Junior ndio kusema nini?
Na huyu ni
Mtoto kwa msituni anafanya nini? Nani wewe? Afande, can you let us deal with this guy. Let us deal with this guy.
Unajua madam, unajua mtu?
Huyu mtoto ni
Mtoto sijaimuona, simjui.
Hujawahi muona?
wewe, mtoto ni wa nani?
mtoto ni wangu, bibi yuko nyumbani.
Madam, huyu ndio baba mtoto?
Huyu si baba mtoto, mimi siwajui, sijui
Afande, there's no problem. Mtoto ni wako. Kwa msituni.
Unafanya nini msituni na mtoto?
Naongojea mdoso wangu.
Huyu mtoto ni kijana ama ni msichana?
Kijana.
Ama mtoto, huyu mtoto ni
Uongo, mtoto ni msichana.
yaani unadanganya sisi wewe?
Hata hajui. Na unajua pain ya kuwa na mtoto?
Unadanganya sisi wewe? Unadanganya sisi wewe? Eh? Unadanganya sisi?
Sasa
Wewe unajua sisi nani wewe?
Unajua pain ya kuwa na mtoto?
Unajua ni sisi nani wewe?
Unajua pain ya kuwa na mtoto?
Si afande, mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako. Unafanya nini msituni?
Look at this guy.
Naongojea mdoso wangu anilipe nikuje. Nitoke hapa.
Akulipe kule. Kwa biashara gani?
Eh?
Kwa biashara gani?
Nauzanga nyanya.
Unataka nyanya. Kwa hivyo mtoto amekuwa nyanya sasa.
Nani? Sawa. Afande, can I confirm that officers?
Sasa huku tuko huku, umesema ni wapi nani?
Nani? Nani? Huku mnaeleza ni wapi?
Ni wapi?
Hii area inaitwa je?
Ku
Haya, twendeni basi kama mjui tutembee. Bora tupate wenye tunatafuta.
sijui huko. Mimi sijui huko.
Simu ni ya huyu.
Wewe simama, unaenda wapi?
Ni ya huyu. Ni ya huyu na
Simama.
ni hao watu wake.
Unaenda wapi?
Mjue, kwenda huko.
Si niongee tu, si ni mamangu anapiga.
Wewe twende. Hapo anapiga simu. Unajua wewe ni criminal. Kama hujui.
Criminal.
Unajua nidhamu tu useless kabisa.
Si anajua mimi biashara. Anajua mimi
Vijana wanasema ni wapi?
Tuonyeshe. Sasa haraka.
Na sasa huku si ni karibu airport ama huku mnapata huku mkienda kusafirisha mwili ya watu ama?
Kujeni basi.
mwili gani?
Nani unajua kenye huwa mnafanya?
Direct hapa iko namna gani? Si hapa iko sawa?
Hapo iko sawa. Haya, sasa haraka haraka.
Si niwaambie mimi pia mimi nataka kidini yangu yenu. Huku niambia ni pesa ngapi?
Hakuna mwili tunasafirisha sisi.
Ongea na huyo ataniambia tu. Huyu najua.
Akwambie nini? Anakudanganya, mi hata simjui.
Na director huwezi vaa vizuri, huwezi vaa decent.
Aje?
Hauwezi vaa decent, lazima uvae slippers.
Suti na slippers namna gani?
Decent out of mguu wangu haiko sawa.
Director mzima. Eh?
Mguu wangu haiko sawa.
Mguu umemea ama
Viatu zangu zote ni fupi.
viatu ndio hauna.
Viatu ni fupi.
Na viatu ni fupi.
Tafuta mtu nitapea pesa.
Uko na aibu dogo dogo wewe.
Nunue zingine.
Uko na aibu dogo dogo bwana. Sasa wewe Mnare, ulisema unajua hii madam?
Huyu madam namjua mzuri sana.
Unanijua wapi Mnare?
Usidanganye, usijifanye unijui.
Ati unamuita jina yake?
Si nimesikia ukimuita.
Wewe unamjua aje? Unamjua?
Mi simjui, mi simjui kabisa.
Ati unamjui?
Usikatae, na nje unaleteanga viungo upeleke.
Viungo gani?
Si hapa nakuleteanga unapeleka pale unapeleka.
Ah, huyu hata ajielewi kitu anasema. Hakuna kitu
Wewe madam, nyamaza,
Huyu si mtoto
nampeanga.
nyamaza, huyu kijana aendelee, aendelee.
hawezi ongea kitu ajui.
Huyu ni mtoto, we uoni anaweza ongea anything, amepanic.
Mtoto anadanganyanga. Mtoto anaweza
Ati
Maybe
danganya.
amepanic.
mmemshtua amepanic.
Huyu ni mtu mkubwa.
Atadanganya aje?
Hey.
Huyu anajua ile kitu anasema, sawa?
Kitu gani Mnare?
Ninyi mlinitia hii kazi sa ninyi mlinipea hii kazi.
Nasikia unaitwa Mnare. Kazi gani?
Hapana, unasikia?
We. Kuna kazi tumemuitia.
Wewe nyamaza, Mnare ongea. Mnare sema.
Huyu madam ndio na kiletewanga vitu zikiletwa huko kina Gaddafi.
Vitu gani?
Tulia, tulia madam, tulia ongea,
Unanijua mimi naitwa nani?
Tulia Mrare ongea.
tulia ongea.
Madam Mrare ongea.
Hapana confuse kijana.
Kuna leta watoto wanachinjwa na kina Gaddafi, wakina Gaddafi wananipea. Sasa ndio tulikuwa namletea airport, anapeleka.
Kwa hivyo madam ni anafanyanga hivyo.
Unamletea anapeleka airport.
Yeye ndio anasafirisha.
Mlikuwa mnapatana hapa, si ndio?
Haya, tufanyangi vitu kama hizo.
Si unaona huku inapita njia ya nyuma.
Nani anaweza fanya
Si unaona ni
Huku ni
vitu za
njia mbaya.
njia ya
uovu kama hizo?
Hebu unaona kama unaona hii njia hii ni njia wakora wakora hii.
nyuma.
Njia mbaya mbaya.
Si huku unaona kuna kampuni watu wanafanya njia gani? Hakuna njia mbaya hapa.
Kampuni ya nini?
Madam nikuulize, ukiongea kweli utakufa?
Si mimi nasema ukweli, mimi simjui huyu, ati mnamuita Mnare, mimi simjui.
Au mjui?
Aseme.
Ongea ukweli.
Hakuna ukweli nasema.
Hiyo ndio ukweli yako kabisa.
Umeniambia iko siku, kuna siku huyu jamaa pande ameniambia pale kwa sel.
Aha.
Nimemuita mahali nikamuongelesha.
Ah. Eh.
Akaniambia kwamba iko hata kuna wakati mtoto wa mtu aliletwa hata akichinjwa huyu jamaa aliona.
Eh. Ah.
Ah, hiyo ni yao, mimi sasa najua.
Na sikiza niongee.
Ngoja madam, kijana ngoja.
Akasema akitaka kukataa kupeleka wakampiga vibaya sana.
Aha. Ah.
Nani?
Ni kweli, si ndio? Ni kweli hivyo?
Nani?
Ni mtu mbaya, anaweza nipiga.
Mbona madam wewe unakataa? Mbona unafanya kazi yetu ikiwa ngumu sana?
Yeye aseme tu ukweli. Hakuna, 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 hakuna.
Ha?
Siwezi fanya vitu za uovu. Si hata mimi niko na watoto.
Kuna watoto.
Na mimi mnajua kazi yangu yenye
Na mbona
Uko na watoto lakini unasikia uchungu wa
nafanya.
usiuze wako?
watoto wako, si ndio?
Mbona usiuze wako?
Unasikia tu uchungu wa watoto wako, watoto wenzao usikie uchungu?
Mimi sijafanya vitu kama wewe. Umeniona wapi wewe?
Hao wengine si watoto.
Hii si kazi ya kwanza.
Yeah.
Kazi ni nyingi, si hapa peke yetu.
Kazi gani?
Hapa peke yake kuna kwingine sasa.
Kuna kundi lingine.
Didi ako na watu wengi sana.
Wasikia?
Haya, nikuulize kijana, tuambie ukweli, huyu mtu anajuana na Didi isipokuwa biashara, kuna kitu kingine, kuna jingine wanajuana na Didi?
Unasuka nini?
Mi venye naonanga ni kama wanakuanga na uhusiano.
Na kimapenzi.
Umejua wapi?
Nyinyi ndio mnanitianga kazi, mnaniambia nipeleke hapa.
Ati sasa mmekuwa mkiona mzee wangu ama?
Nikikujanga hadi hapa sinapatanga mko wawili.
Tumemwona wapi? Sisi tumekushika juzi. Tumemwona. Mimi nilikuwa nakujua before. Mimi sikuwa nakujua before.
Ni yule mwenye alikuja kuniletea chakula nikiwa ndani.
Ile mikora yako ile.
Okay, tumemwona mara moja.
Ile ni mkora, hata si mke wake.
Kwanza ni mkora, sio ni mkora hata.
Ile ni ile mikora mnachinja nayo
Ni kama ana
Si huyo ndio bwana yangu?
watoto sasa. Eh?
Si huyo ni bwana yangu?
Ndio mnasaidiananga naye kufanya hiyo kazi pamoja naye.
Si ile kijana tuliarrest, si ile kijana tuliarrest ile nyumba.
Eh. Ndio hiyo ndio kijana hiyo ndio anasema bwana yake, na ile mkora bado.
Wewe ni bwana yako, mtu anavuta bangi
Si ndio?
Sasa mnaye
anakodoa macho kama
Mimi ndio
wakikuletea
sungura.
najua uzuri yake.
mkichinja wanalipana pesa ngapi?
Mi sichinjangi, mi hadi sijaiua.
Eh.
Wewe sema ukweli, umeniona wapi?
Mi sijaiua.
Eh.
Ehe.
Nakutananga naye airport.
Eh.
Nani huua? Na kina nani huua?
Ni akina Gaddafi, bibi yake, Marim.
Na huu madam mtoboka kutoa kitu.
Na huyu anakuja sana akishapakiwa ndio anale.
Au ukishamletea kwa hapa hivi, ukishamletea anakupea zako, naenda pea 20K, 10K.
waso nyinyi wa kuleta tu kungoja tu mali.
Mimi ndio nilikuwa natumia kama
Unaona Pacho aliniambia hii kijana tusiangushe.
peleka.
Huyu
Hii
Pacho aliniambia kijana
Mnare, huyu
kijana
tusiangushe.
mmemtoa
Kijana atasema
atatupea. Huyu ndiye
wapi?
ukweli.
atatuambia kila kitu.
Huyu mmemtoa wapi?
Achana hii mkora hii na picha picha.
By the way, Mailu naona juu kijana anasaidia na watu wengi wataokolewa sana.
Unaficha nini atajua kila kitu. Eh.
Haifai huyu jamaa akipatikana tunafaa kumsaidia tujue hata anaishi aje ndio asirudi kwa uhalifu tena.
Kijana tunataka Ofisa
Tunafaa
Kijana tuambie kitu.
Mairu.
Mimi
kumsaidia hata yeye.
Wacha tufanye hivi. Tutunze hii kijana tusaidie. Tutaokoa watu wengi. Tuongoza society
Kutunza nini na mimi
Ataokoa watu wengi.
mzima kwa huyu kijana.
simjui?
Si unaona kama
Yeah.
Yeye anaongea
ameleta huyu.
Eh.
uongo.
Sasa tungejua hiyo.
Haizi ongea uongo.
Mkubwa anadifanya
Si hapa tulikuwa tunajua nani anakatanga.
Wewe sema
nijui
Alafu mnapewa na gari gani?
umeniona wapi? Wewe unajua ni mtoto mdogo sana.
Gari gani unabebanga unaona gari gani?
Mimi hata anajua gari gani.
Huyu anakuja na gari gani huyu?
Eh?
Gari ya kazi ama?
ya kazi, si anakuja
Gari ya kazi.
Ile ya kazi.
enda na
Eh, manda unafanya kazi gani bwana? Mbona unaharibu hii?
Natembea na gari ya polisi. Unajua ke moment, acha nikwambie, unaona gari ya polisi inakuanga allowed kwenda wrong side na kwenda right side.
Gari ya polisi gari ya ngapi?
So wakiwa kwa hiyo gari na kuna kitu iko hapa, kuna mtu ataenda kuinspect hapo. So hiyo anatumia
Kwa hivyo hiyo priority ndiyo anatumia
vibaya.
Madam eh?
Mimi sijui huyu mtoto,
kufanya vibaya.
hadi uniform si wewe ndio unaletanga tunaingia
simjui kabisa.
Uniulize.
nayo.
Unasikia? Unasikia? Kuna mambo hii kijana anasema mpaka uniform yake analeta.
Unasikia vile kijana anasema?
Ah.
Unajua huwezi ingia huko kama ujue mpaka ukuwe kaa wewe ni askari.
Sasa ukivaa uniform unafanana na askari, askari hapana najua.
Anabeba vijana.
Sasa unasema eti tunaua watoto tunapeleka wapi?
Polisi anakaa askari kweli.
Mimi nakaa kuua.
Mnawapeleka South Africa. Mi hadi sijaiua, sijaiua.
Unasikia madam? Mbona unakataa?
Na wewe ushaenda South Africa?
Madam nikuulize, mtu ambaye anajua uchungu wa leba, mtu ambaye anajua uchungu wa kulea mtoto, akiwa soba, anaweza kubali mtoto auawe ama achinje mtoto?
Eh. Ah. Hawe sio mtoto. Mm. Mbona madam unafanya kitendo ya kinyama hivyo?
Hawezi, mimi sijafanya hivyo, sijafanya kitu kama hiyo.
Hata unaogopa Mungu kweli?
Wewe ni mtu
Eh, sinaogopa Mungu.
Unaogopa? Unaona kanisa kweli?
ambaye
Eh, naenda kanisa kabisa, siende aniliu.
Unajua hata Mungu kweli? Unajua kuua ni dhambi?
Ai, si ndio na Sasa mimi sijaua mtoto wa mtu mimi.
Na mbona unafanya hivyo? Ah.
Anasema ukweli huyu mtoto.
Ah.
Eh.
Huyu mtoto anaongea ukweli.
Hakuna kitu anaongea.
We afande Mairo,
Yes, madam. Yes, sir.
Ana evidence, ako na evidence gani?
wacha tutunze hii kijana. Hii kijana atupatie ushahidi wa kila kitu.
Kijana atatupea ushahidi.
Tajua mambo mengi kupitia hii kijana.
Ako na evidence gani?
Madam Jackie.
Tumwekea, unajua afande, unajua hapo what you can do, you as officers pia mnafaa kumkadi na security. Juu huyu communication anaweza fanya, tunaweza pata pia huyu hayuko. So we have to mpe security kwanza.
Madam,
Aha.
Juu
Na huyu
tunaamini kwamba
anatusaidia.
anatusaidia kwa uchunguzi wetu, si ndio?
afande, tunaamini kwamba mtu ambaye amepitia training anaelewa, amepitia training na ni polisi, anaelewa sheria. You understand what law says.
Naelewa, ndio maana nakwambia mimi simjui.
In addition to that, it's got something we call humanity. In addition to that, it's something we call God. There is a supreme being we call God. Do you fear God?
Eh, I fear God.
Wewe unaogopa Mungu?
And then what?
Si ndio?
Wewe.
Eh.
Na hii tabia unafanya?
Ai, tabia gani? Huyu mtoto mimi simjui.
Unishikia hapo kidogo afande.
Do you know, madam?
Simjui, simjui.
Do you know, madam, I have got your phone here. Do you know I have your phone here?
Yes, I know. Simu nipe simu hata niongee na mamangu.
Umwambie aje?
Do you know, madam, I have your phone here?
Si nimwambie mali niko.
Umwambie mnasaidiana pia na mamako kuuza
Ah, mamangu
Director, hizi kitu kazi unanipea
hiyo viungo.
mumtoe hapo,
sio nayo.
Eh?
hayuko hapo, hayuko hapo.
Nakuuliza, unataka kupigia mamako umwambie nini? Umwambie
Si ajue mali niko.
Madam,
pia mnafanya biashara naye?
Hapana.
Eh?
unalisha mama yako na pesa ya damu nani?
Mamangu ako sawa.
Pesa ya damu watoto ndio unalisha mama yako nayo.
Hiyo ni uongo. Huyu mtoto anaongea uongo.
Ati mtoto.
Hebu wewe sema.
Huyu ni mzee mzima, huyu ni mwanaume mzima, huyu
Huyu mtoto huyu ni mzee mzima.
Ni mdogo, huyu ako na 15 years.
anajua hii. Eh.
Huyu mtu anaweza kuzalisha nani?
15 years, mtoto wa 15 years.
Chini ya sewe.
Unajua mimi nashindwa. Hii ni mtoto sasa hii.
Azaishe nani? Hapana, hapana, hapana. Mimi hiyo hapana.
Wewe sema kweli.
Ni sawa, by the way ni mtoto, sikatai hana ID. Lakini ni ujue huyu ni mtoto, huyu unasumbua huyu, acha nikwambie tu kweli.
Eh, sasa mbona mnasema nyinyi hata ndo mnataka kumharibu, mnasema
Mtoto hana ID.
Eh.
anazaisha.
Wewe una aibu. First born wako.
Tunamharibu na kununua viungo hapa unakimdanganya.
Na huyo hamtampata tena.
Eh?
Huyo hatampata, najua anajua.
Eh. Huyu tunachunga hii, tuna provide hii security.
Unajua ile kitu iko, najua afisa, mimi niko sure hii kijana hii hata tukiwaachilia kiujinga hawa watu wataiua.
Alindwa vizuri ndio atupatie ushahidi wa kutosha. Eh.
Hata kama si huyu, kuna wenye ataiua, wataua huyu kijana.
Watamua, hawa ni magaidi, hawa ni magaidi. Eh. Hawa ni magaidi ya.
Na ndio maana madam wewe hatukuachilie.
Sasa hapana, si hatuui mtu hata.
Acha nikwambie ukweli wa mama.
Hiyo ni uongo.
Remu huyu mtu.
Hatui.
Unaona sina simu yako hapa madam.
Hatuna nini, hakuna hapo kitu.
Tumeona kila kitu hapa.
Madam,
Tumefuata hapa tumeona kila kitu, hapana danganya.
Siwezi fungua hiyo, haujui password.
nataka ijulikane kwamba kabla tufungue hii simu, huyu madam alikuwa amedelete everything. Kila kitu alikuwa amedelete. But kitu tumefanya nime retrieve hizo messages.
Mpaka ukapata kila kitu.
Hii simu
Tume retrieve kila kitu tukapata messages.
Eh. Mpaka ukapata. Na mbona maana mnadanganya ushahidi iko hapa?
Madam, you are not wise. Wacha na simu madam. Achana na simu. Achana na simu.
Simu nipe niongee na watu.
Uongee na watu watu gani?
gani? Ndando
Madam nilimwambia niwekee simu pattern, password. Tufungue, akakataa kabisa, kichwa ngumu. Lakini naye Mungu ni nani? Wewe unajua vizuri, unajua tu, unajua hii mambo madam tunaibia. Madam, we did not go there
So tuseme venye amesema ofisa, venye amesema nani huyo jamaa ni mtu wake, so kumaanisha hao ndio
kuharibu muda.
We mtu mgani unamjua?
boss wa hii biashara, si ndio?
Wewe ndio bosi wa biashara, si ndio?
So huyu ndo analipa watu, si ndio?
Kama wewe kwani nikuulize mimi swali yangu ni moja.
Eh.
Unalala na kila mtu kwa hii biashara isipokuwa vijana. Nani yule lala na huyu madam? Aniambia kweli.
Eh,
Si
Eh?
hata simjui.
tulipata kijana mwingine kwa nyumba yako alikuwa uchi.
Ongea ukweli, ongea ukweli. Wewe tutakuachilia maisha yako itakuwa sawa ukiongea ukweli tu.
Na huyo kijana ako nani?
Huyo si ni bwanangu.
Nikuulize, ulilala na huyu mtu?
Eh.
Ule ni bwanangu.
Ni biashara tu unafanya naye.
Nikuulize, si tulipata kijana mwingine anaitwa bwana yake, kijana mdogo mwenye alileta machakula kwa sel huko.
Si ndio? Ni ule ni mkora mwenzake, hata ukimwangalia mjanja mjanja
Hapana, huyo ni bwanangu.
Yule wa kisu, yule wa
wakaongeongea.
Si jamaa wa kisu huyo?
mavisu.
Eh.
Ndiye alikuwa ameleta chakula, kumbe sikuwa nimemaster sura vizuri. Ndio
Huyu ndio bwanako.
Eh, sio ndio bwanangu.
akaangalia kuangalia details zake akaona zile kwa obi.
Kwani mtu anaweza kuwa na mabwana wangapi?
Bwanako mkora. Huyu ni mkora.
Huyu ni mkora.
Na si tunasema Didi bado ni bwana yako.
Mkora mgani?
Didi bado ni bwana hapa.
Mimi ndio. Nani amesema ni bwanangu?
Si kijana amesema.
Eh, huyo ni yeye amesema.
Kijana tuambie ukweli.
Isa. Kwani nyinyi mnafuata maneno, mtafute evidence muipate kama ni ukweli.
Rudia hiyo statement.
Didi.
Ya anaongea uongo.
Evidence pia anasema huyu kijana si wa simu, anaongea ukweli.
Hakuna, hawezi ongea hivi ukweli aseme.
Kichwa yake hapana mbaya.
Hawezi ongea kitu ajui.
Hapana, ni uongo.
Hapana mbaya hii kijana.
Hadi mlikuwa mnasaidiana na Kinuthia.
Nani?
Kinuthia.
Kinode ni nani?
Unajua marehemu Kinuthia? Afande.
Ako wapi? Mi namjua. Hata sijui kama alikufa, mi sijui.
Unajifanya umjui?
Sijui.
Unajua afande Kinuthia?
Eh, namjua.
He was the same rank na hii yako. Sergeant. I don't know why senior officers are being used.
Najua yuko sahi.
Why are you being used, madam? Na and to make matters worse, madam mpaka alimpromotiwa na amepelekwa mpaka airport.
Lakini bado anafanya vituko hapa kuharibia serikali jina.
Mshahara iko sawa.
Lakini si nimeambia ukweli tangu hiyo siku mmenishika, hata nataka niende nyumba. Simu ni tuelewane tu, hii maneno ishie hapo.
Kwa nyumbani kufanya nini? Wala wana nani? Hivyo ndio umezoea, si ndio?
So useme ukweli, utoe huyo mtu utakuwa
Wewe unajua Vande, tumetuma Vande ile detective Omala
Mhm. Aha.
Si tuelewane tu ofisa.
ameenda hapo kwa hiyo police station.
Aha.
Amefanya uchunguzi hapo, Ameuliza uliza maswali hapo, ameambiwa huyu mtu ni corrupt to the core.
Mhm. Unajua unajulikana pia na marafiki yako.
Na Detective Omala
Fanye hivi.
Pia rafiki yako anakujua, sawa?
si nini?
Sawa, tufanye hivi.
Si niliona juzi akiwa kwa video call, akiwa South Africa yuko nini?
Si alikuwa ameenda kuangalia, anatafuta yule madam.
Ameenda kuangalia nini?
Hiyo viungo hiyo ndio anaenda
Ako
Anatafuta huyu madam.
kuangalia huko.
South Africa by the way.
Hii madam anaitwa light skin, si mtu tumjui. Ulisema hujui light skin? Huyu madam anaitwa light skin ni nani? Mbona mnamuita light skin? Yeye ni nani? Ni mzungu.
Afisa, sasa hiyo si niliwaambia naitwa light skin.
Light skin ni nani? Anaishi wapi?
Mtamjua.
Anaishi SOUTH AFRICA. Ndio ana receive hiyo mzigo.
Yako SOUTH Africa.
Na akireceive.
Sasa hatujui hapo anafanya.
Haya, hiyo mali ina afande.
Ah.
Hebu uliza hii madam juu naona anakataa kunijibu.
Mm.
Hiyo viungo ya mwili ikipelekwa SOUTH AFRICA, where else do they take them?
Ah. Eh.
And again, zinatumika kufanya nini?
Eh. Madam, ongea.
Sisi hatujui.
Mm.
Si tu watu
Ukishapatiana SOUTH AFRICA huko, hiyo ukifanya ukora ukiwa watoto watu hapa, patiana SOUTH AFRICA, hiyo vitu inaenda kufanya kazi gani?
hatujui.
Utaanza uganga ama utaanza dawa kulevya?
Hatujui sasa from there.
Inaenda utaanza kitu gani?
Si ishaenda SOUTH AFRICA.
Ah. Sasa watoto wakiisha mtaanza kuusha nini? Mbegu ya kuzalisha wanawake.
Tufanye hivi, naomba tusonge kidogo. Sisi tunasimamia wapi? Huyu tunasimamia hapa, nataka hapa. Hii ndio msemo kweli hii.
Yeah.
Ona hii? Hii ndio msemo kweli.
Yeah.
Kujeni hapa.
Hakuna kitu hapo ofisa. Wewe nipe simu.
Hii ndio msemo kweli, kuja hapa. Kama akili yako ni ndogo sana.
Simamia hapa. Simamia hapa.
Akili yake ni ndogo sana. Hii ndio msemo kweli. Kujeni hapa. Ndio sasa ujue kijana hajadanganya. Unaona kijana huyu?
Muangalie kama mtapata evidence.
Hajadanganya. Hapana, nimepitia hizi vitu na wewe.
Na msipopata evidence ndani.
Ah.
Hapana, nimepitia hizi vitu na wewe.
Hii vitu tumepitia
Haya,
Si kila kitu tunakulia.
yote. Hakuna kitu
msipoipata
Hata heri waongee kweli.
tutaona hapa.
hakuna kitu.
Bila mnabadilishana message yao tunajua biashara yote mfanya, hata ile pesa yote unalipa
Mimi nimewambia tu
Unajua director huyu madam alikuwa amefuta every message but she did not know kwa kitu
tunajua, kila kitu tunajua hapa.
Nili
ni tango retrieving na zimepatikana zo.
hakuna kitu mtapata hapa.
Kila kitu tumepata.
Haya, sawa.
Sasa hakuna.
Sawa. Madam eh?
mpaka wako na nini vijana wengine huko SOUTH AFRICA.
Wewe unajua wapi?
Unajua Omala ako on his way back.
Washa nini?
Unasikia Omala ako on his way back.
Acha Omala akikuja, acha akikuja.
Sasa kuja.